Akademi ya Black Elephant iliyopo jijini Dodoma imejipambanua katika masuala mazima ya kukuza vipaji vya watoto wadogo katika swala zima la soka. Wakizungumza na kituo hiki kupitia mahojiano maalum kuhusiana na mwendelezo wa kufanya mazoezi na kuonyesha vipaji vyao, watoto hao wamesema kwamba wana malengo makubwa ya kuweza kuchezea vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, hasa katika malengo yao ya siku za usoni. Zaidi wanazungumza.
Kwa majina naitwa Zaolo Msafiri Zaolo, nacheza katika akademi ya Black Elephant Jamhuri Dodoma. Katika mafanikio niliyopata katika akademi hii ni kukuza kipaji changu ili kufika katika timu mbalimbali, kununuliwa hadi kufika katika timu ya taifa, kuleta makombe mengi katika nchi yetu.
Jina naitwa Kinasi Chuki Kiwele. Nawaambia waje kujiunga katika akademi, maana wakija kujiunga na kaa wana nidhamu nzuri, wanaweza kufikia mbali, wanaweza kusaidia wakawa tegemezi baadaye kwa familia yao.
Shakiru Juma Selemani, natokea katika akademi ya Black Elephant Jamhuri Dodoma. Kwenye hii akademi nilipokuwa nacheza akademi nyingine za mtaani, nilikuwa sijawahi kupata kitu chochote cha kumbukumbu katika kwenye maisha ya soka. Lakini nilipojiunga kwenye hii akademi yetu nimeweza kupata medali. Tulienda Morogoro tukacheza ligi tukawa washindi wa pili, tukaweza kupata medali.
Pamoja na hayo, Bido Sport TV imezungumza na mwalimu ambaye anasimamia Black Elephant Academy ambayo inasimamiwa vizuri kabisa na mzawa huyu wa jiji la Dodoma, na yeye alipata nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na malengo na mikakati ndani ya akademi hiyo kwa siku za usoni katika kuhakikisha kuwa wanakuza vipaji vya watoto katika jiji la Dodoma. Zaidi anazungumza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Juma Sherukindo Juma, ni mwalimu wa michezo Jamhuri Sekondari, lakini pia ni mlezi wa Black Elephant Academy. Wizara ya Michezo tunaiomba itusapoti, isapoti vipaji, kwa sababu hatuwezi tukawa na timu bora Tanzania hii kama ambapo hatutowekeza kwenye soka la vijana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tunaiomba Wizara ya Michezo itusapoti au isapoti timu za vijana academy, ambazo hapa ndo tunajenga vizazi vya baadaye, tunajenga timu ya taifa ya baadaye. Kwamba mpaka sasa hivi labda tunazungumzia kwamba labda kuna changamoto kwenye timu ya taifa, labda timu ya taifa haifanyi vizuri. Changamoto inaanzia chini, kwamba wachezaji hawaandaliwi wanapoanzia katika level ya chini. Kwa hiyo tunaiomba Wizara ya Michezo endapo itafikishiwa taarifa na academy yoyote, vijana wote ambao wamejipanga katika kuinua vipaji, basi wawasapoti wale watu ambao wana nia hiyo ya kuendeleza vipaji vya vijana, ili tuweze kufika mbali zaidi na tuweze kuwa na taifa lenye vipaji, taifa ambalo limeendelea kimichezo na taifa ambalo lina timu ya taifa ambayo itakuwa ina uwezo wa kushindana na mataifa makubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla.